Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana mbunge wa zamani wa Singida Mashariki aliyevuliwa wadhifa huo hivi karibuni, Tundu Lissu ameanza rasmi harakati za kupigania ubunge wake mahakamani baada ya kufungua shauri la maombi ya kibali cha kupinga uamuzi huo wa kuvuliwa ubunge. Mwanasheria huyo mkuu wa Chadema ambaye yuko nchini Ubelgiji alikuwa akipatiwa matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu ambao hadi sasa hawajajulikana. Alifungua rasmi shauri hilo hiyo jana. Lissu ambaye pia alikuwa mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni amekuwa nje ya nchi kwa matibabu baada ya kunusurika katika jaribio hilo la mauaji lililotokea Septemba 7 mwaka 2017 akiwa nje ya makazi yake huko Dodoma. Amefungua shauri hilo chini ya hati ya dharura kupitia kwa kaka yake Aluta Mungwai ambaye amempa mamlaka ya kisheria kufanya hivyo. Uamuzi wa kumvua Lissu au bunge ulitangazwa na spika wa bunge Job Ndugai Juni 28 mwaka huu, na akiahirisha mkutano wa 15 wa bunge huku akitaja sababu mbili. Akitaja sababu hizo kuwa ni kushindwa kuhudhuria vikao vya bunge kwa muda mrefu bila kumjulisha spika kwa maandishi mahali aliko, na sababu ya pili ni kutokujaza taarifa za mali na madeni kwa mujibu wa sheria ya maadili viongozi wa umma. Lakini pia hivi karibuni chama tawala nchini Tanzania CCM kilimteua Miraji Mtaturu kuwa mgombea wa ubunge wa Singida Mashariki na akashinda. Kwa hivyo tayari ameshakabidhiwa hati ya kuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki akisubiri kula kiapo bungeni mjini Dodoma bunge lijalo, na hivyo kuendelea rasmi kuwatumikia wananchi wa Singida Mashariki kuchukua nafasi ya Tundu Lissu ambaye alivuliwa ubunge huo kwa sababu hizo mbili zilizotajwa. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Kwangu kuna zoezi la uandikishaji. Hivi ninavyozungumza na nyinyi wanawake wenzenu wa jimbo la Bunda mjini wako nyumba kwa nyumba kumhamasisha mwanamke kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Wameshirikiana na Bavicha, wako mtaa kijiwe kwa kijiwe kwenda kuhakikisha wanamshawishi kijana kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Hiyo ndiyo silaha yetu kama upinzani nchi hii, na hiyo ndiyo silaha yetu ya kwenda kumtoa CCM madarakani. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachohitajika wanawake wenzangu, mshikamano, dhamira, upendo. Sijui tumeelewana eh? Mshikamano, dhamira ya kweli ya kwenda kumtoa CCM madarakani, kwa sababu ametusababishia maisha magumu. Leo hii kina mama wakikutana wanapigwa virungu. Hapa tumepona kwa sababu tupo kwenye viwanja vyetu vya kujidai. Kwa hiyo hizo ghasia zote kama wanawake wa upinzani tunazopitia, silaha yetu kubwa ni upendo, kujituma, kutokata tamaa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumzia swala la upendo hapa. Wakati nakuja nilikuwa nasikia vijimaneno maneno CCM anataka kuvipenyeza hapa kwetu. Sisi tumeelewana eh? Wanataka kufanyaje? Lakini salamu wamezipata kwamba wanawake wa Chadema tunapendana na tunaheshimu viongozi wetu. Hamjawaonyesha kwa maneno, mmewaonyesha kwa vitendo, kwa kufurika hapa mkiwa na mwenyekiti wenu wa baraza la wanawake wa Chadema na mtetezi wa wanawake Tanzania. Nyie wanawake mnajua kuna sumu zilikuwa zinapenyezwa penyezwa na CCM kutaka kupitia kwetu. Sawa sawa? Ili ionekane Mheshimiwa Halima Mdee hakubaliki. Mheshimiwa Halima Mdee anapendwa. Na unayetaka kuingia kwenye viatu vyake jipange sawa sawa.
Tunapendana. Chadema tunasaidiana. Chadema tunasapotiana. Kwa sababu tunahitaji kina Halima Mdee wengi. Sasa wewe kwa ambisheni zako hizo za kisiasa bila malengo hautuwezi kututoa kwenye mstari. BAWACHA ni mbele. Tunahitaji kulijenga baraza imara linalopendana, na upendo ndio utakaotuvusha na kuhakikisha tunaitoa CCM madarakani. Sababu hiyo tunayo, uwezo huo tunayo, dhamira hiyo tunayo, na tulianza kuonyesha katika uchaguzi wa mwaka 2015 wanawake ni jeshi kubwa. Baraza lilijipanga kila mkoa, baraza lilijipanga kila jimbo chini ya Mheshimiwa Halima Mdee, kuzunguka nchi nzima na kutafuta fedha kwa wanawake wote waliosimama katika majimbo nchi. Na mimi kwangu alikuja Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu na Katibu Mkuu Tendege. Jinsi mnavyoona upendo unaweza ukainua wengine. Mimi nilikuwa mbunge wa viti maalum, tayari nilikuwa kwenye nafasi. Walitafuta nadhani karibia milioni 5 kwa mbunge yote aliyesimamishwa kwenye majimbo. Upendo ni jambo la msingi. Niliwaambia hela ya kampeni nayo. Hii nenda kawaongezee wengine madiwani ili tuwe na madiwani wengi wanawake wa kata. Upendo. Sisi tumeelewana? Sasa CCM wakawa wanapenyeza penyeza sumu kila siku Halima. Tuna kila sababu ya kila siku kuwa Halima ndio mwenyekiti wa wanawake wa Chadema aliyepo. Tunamhitaji kwa ajili ya kuja kuwajenga kina mama wengine. Hatuhitaji kina Esther Bulaya tuwe wenyewe, na sisi tulitengenezwa. Na ndio maana leo tunasema mtu atakayemchukia Mbowe ni adui wetu, kwa sababu tunamhitaji Mbowe kuliko yeye anavyohitaji Chadema. Tutampenda, tutampigania na tutamlinda, kwa sababu upendo ndio silaha ya Chadema. Na hivyo hivyo anayemgusa Mheshimiwa Halima Mdee naye ni adui wetu, kwa sababu ndio mwenyekiti wetu wa baraza la wanawake. Tunamhitaji Halima kuliko baraza linavyo. Tunamhitaji Halima kuliko yeye anavyohitaji baraza. Upendo. Wote tunaweza tukawa viongozi, lakini ukweli sifa tunatofautiana. Ndio maana leo mimi Esther Bulaya nimefukuzwa mwaka mmoja na nusu bungeni, yeye kafukuzwa miaka 2. Tumetofautiana. Kwa hiyo siwezi kuhoji kwa nini mimi sijaitwa kuwa mgeni rasmi kwa ajili ya kuongea na wanawake leo. Upendo. Upendo ni jambo muhimu. Tufarijiane, tupeane support. Ila niwaambie, mkipendana, wewe huwezi kuomba leo labda mwenyekiti wa jimbo la Kigamboni, nitolee mfano, ashindwe kwenye kazi zake ili wewe upande na wewe utafanikiwa. Au wewe mwanamke unaomba let's say sijui mwenyekiti wako Segerea au katibu wako Segerea ashindwe ili wewe ufanikiwe, hutafanikiwa. Wewe unaomba mwenyekiti wako au katibu wako, mwenezi wako sijui wakino asifanye vizuri na kumtilia fitina ili ashindwe, ukiamini akishindwa wewe ndo itakuwa ngazi yako, hutafanikiwa. Au wewe unaleta fitina, kiongozi wako labda wa jimbo la Temeke au kiongozi wako wa mkoa wa Temeke asifanikiwe ili wewe utumie kupanda kama daraja, hutofanikiwa. Kinachotakiwa kujifunza kitu gani kilichomfikisha pale.
Kumpa sapoti, kumwambia mwenzangu, unafanyaje siasa mpaka nyota yako inang'ara, na mimi natamani kuwa kama wewe. Kutamani kuwa kama Rozi sio dhambi. Dhambi ni kumchukia Rozi kwa sababu unataka kuwa kama yeye. Haya, asanteni, asanteni, asanteni. Asanteni, asanteni. Au leo ajitokeze mtu tu from nowhere amchukie Freeman Mbowe kwa sababu anataka nafasi ya Mbowe, hatutamuelewa. Tutamuona huyo anaimba nyimbo za Chama cha Mapinduzi ambazo Chadema tuzitaki abadan. Ukitaka kuwa kama Mbowe, jifunze Mbowe amesacrifice nini kwenye chama hiki. Ukitaka kuwa kama Mbowe, jifunze Mbowe anatenga muda wake kiasi gani kwa kutumikia chama hiki. Ukitaka kuwa kama Mbowe, jifunze Mbowe anavyoipenda Chadema ili na wewe uipende. Jifunze Halima anavyokipenda chama chake na baraza ili wewe uweze kuwa kama wao. Ukitaka kuwa kama Esther Bulaya au Esther Matiko, usiwachukie. Jifunze wanafanya nini ili na wewe uwe kama wao. Ukitaka kuwa mwenyekiti wa BAWACHA wa kata, jifunze mwenyekiti wako wa kata anafanya nini. Ukitaka kuwa kama mwenyekiti wako wa jimbo au katibu wa jimbo, jifunze katibu wa jimbo anafanya nini. Sijui tumeelewana? Na ukisha kuwa na upendo hakuna kitu kitakachokutoa kwenye mstari. Sijui tumeelewana? Majungu, fitina, umbea, vyote utaweka kando, wewe utapigania chama chako kiweze kushinda dola.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.